Naamini kabisa hadi sasa umesikia tamko la awali kutoka TRA. Hili ni kwa ajili ya wafanyabiashara wote wanaokodisha nyumba kwa muda mfupi aka Airbnb kusajili nyumba zao na kuanza kulipa kodi kufikia tarehe 31 Agosti mwaka 2025.
Tumetoa mwezi mmoja kuanzia tarehe 1 Agosti mpaka tarehe 30. Wale wanaofanya biashara na makampuni haya wakiwemo wenye nyumba wanazopangisha kupitia Airbnb na hawajajisajili TRA, tumewapa muda wa kuwawezesha wajisajili na wachangie, kwa sababu hawajasamehewa kuchangia kulipa kodi.
Ila baada ya maombi kutoka kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na kati, TRA imeongeza muda wa usajili. Hii ni mpaka tarehe 31 Disemba mwaka 2025. Na kwa nini wamefanya hivi? Ni kukusaidia wewe na mimi kuweza kupata elimu sahihi na kuelewa mfumo mzima kujisajili, ili ifikapo tarehe 31 Disemba wote tuwe tumeshajisajili. Lakini kama ni mfanyabiashara mkubwa, basi tarehe inabaki pale pale ambayo ni tarehe 31 Agosti mwaka 2025, kwa sababu kama unafanya biashara kubwa, maana yake unaelewa tayari mifumo ya usajili. Kitendo cha TRA kutoa tamko hili, kuna vitu vile ambavyo vimetokea, ambayo ya kwanza, kuna hofu kubwa sana imekuja kwa wafanyabiashara kama wewe kuhusiana na tamko hili lililotolewa. Lakini ya pili ni kitu ambacho watu wengi hawakioni, kabla hata sijaingia kwenye hofu, ni kwamba mpaka imefikia pale TRA imeamua kutoza kodi kutoka kwa watu wanaofanya biashara ya Airbnb. Inamaanisha kabisa wameona kwamba kuna pesa inatengenezwa ndani ya biashara hii, na ndio kwa maana wameamua na wao wapate slesi yao, ambayo kama unavyoendelea kuangalia, sidhani kama ni kitu kibaya pale ambapo utajua ni namna gani ya kuhakikisha unafanya usajili vizuri. Na kama nilivyoongelea hapo kwamba fursa hii ambayo ipo sasa hivi ya Airbnb ambayo TRA imeiona, I hope na wewe umeshaiona na unaielewa vizuri. Kama hujaelewa vizuri fursa, basi kuna video ambayo tumekuandalia ambayo itaenda kuelezea vizuri kuhusiana na fursa hii. Ukishamaliza hii video unaweza ukabonyeza hii link kwenda kuangalia fursa hiyo. Lakini sasa tukija kwenye hofu ambazo wengi wetu au wengi wenu mnao, ni kwamba namba moja, Ian, mimi sijui namna ya kufanya usajili. Mimi naogopa kwamba nitakapojisajili labda mapato yangu yatapungua au faida zangu zitapungua, au kwa mtu mwingine naogopa kama nitatozwa kodi kubwa sana, au kwa mtu mwingine sielewi michakato, natamani ndio nijisajili lakini sielewi mchakato mzima utakavyokuwa, au kwa mwingine labda nimesikia kuna makadirio yanatakiwa yafanyike, yanafanyikaje? Kiufupi, hii video inakwenda kukusaidia wewe kujibu maswali yote hayo kikamilifu. Kwa hiyo nisikilize kwa makini kabisa, kwa sababu pia kitu kimoja ambacho tumehakikisha kwenye hii video, tumetengeneza namna ambavyo unaweza ukafanya makadirio kidigitali kiurahisi kabisa, lakini huwezi kujua mpaka utakaposikiliza hii video mpaka mwisho. Habari tajiri, kwa majina naitwa Ian Metili na ndani ya miezi 15 tumeweza kufanya mapato ya milioni 100 kupitia biashara hii ya ukodishaji wa muda mfupi. Na kupitia experience hiyo kuna vitu ambavyo tumejifunza na tunavishare hapa YouTube. Hivyo tuendelee na video yetu, uendelee kujifunza kuhusiana na kodi. Na kwenda sasa kuonesha hatua kuu saba tu unazohitaji kufuata ili kuweza kusajili Airbnb yako TRA. Na hizi ni hatua ambazo zitakurahisishia wewe, namba moja, usije ukajikuta umelipia kodi kubwa sana kuliko hata biashara ambayo unaweza ukaitengeneza. Namba mbili, usije ukaishia kupunguza sana faida zako kwa sababu hujui namna ya kuhakikisha unafanya mahesabu vizuri ili uweze kufanyia makadirio. Lakini pia namba tatu ni kuhakikisha ya kwamba unapata taarifa sahihi ya kujua hizi hatua ambazo unaweza ukazifuata. Na cha mwisho, usiingie kwenye mvutano wowote na serikali. So tukianza kabisa na hatua ya kwanza, namba moja, unahitaji kupata viambatanisho vya kwenda navyo TRA. Hivi ni viambatanisho ambavyo utahitajika kufika navyo pale ofisi ya TRA. Namba moja, unahitaji barua ya utambulisho kutoka serikali za mtaa. Namba mbili, unahitaji kuwa na hati ya nyumba kama wewe ndiye mmiliki wa hiyo nyumba. Hapa siongelei wale wanaotumia tunasema rental arbitrage au wamekodisha nyumba ya mtu mwingine wanaitumia kama Airbnb. No, hapa naongelea wewe unaimiliki nyumba kikamilifu, ni ya kwako na uliamua kufanya Airbnb. Namba tatu, hii ni kwa wale sasa ambao wamekodisha nyumba ya mtu mwingine. Nisikilize kwa makini. Unahitaji mkataba wa pango ambao umewekewa muhuri na mwanasheria ambaye ana EFD. Hakikisha huyo mwanasheria ana EFD. Ukienda pale na muhuri wa mwanasheria yeyote haitakubaliwa. Twende kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili ni kwamba pale utakapofika TRA Sasa yataanza mahojiano. Watataka kujua vyanzo vyako vya mapato. Usikute unapofanya hii biashara unachukua pesa kutoka kwenye biashara ambazo ni haramu kuja kuzileta kwenye biashara hii sasa hivi ya kwenye ukodishaji wa muda mfupi, labda hata kusafisha hizo pesa, sijui, lakini wanataka kujua vyanzo vyako vya mapato. Then namba tatu, wangependa kujua mmiliki ni nani. Je, ni biashara ndo inamiliki hizo Airbnb au ni mtu binafsi? Kwa nini? Ni kwa sababu ya hatua ya nne ambayo tunaingia hapa, ambayo hatua ya nne ni kukabidhiwa TIN. Na kwenye TIN kuna kategori mbili za TIN. Kuna TIN ya kibiashara na TIN ya mtu binafsi. Kwa hiyo kama tayari wewe una biashara, maana yake sasa hivi utakuwa tayari unamiliki TIN. Hiyo ndo TIN itakayotumiwa kusajili hizi properties au hizi nyumba ulizonazo kama unasajili kama mfanyabiashara. Then kama unasajili kama mmiliki personal, mtu binafsi, basi watatumia TIN yako ambayo ni personal TIN. Kama tayari una leseni, maana yake tayari una TIN au kitu chochote kingine ambacho labda ilikuwa ni biashara ambayo umewahi kuifanya kwa namna moja au nyingine tayari unayo. Lakini kama hauna, usiogope. TRA wako pale kuhakikisha ya kwamba unapewa utaratibu wa kupata TIN yako personal ili uweze kuendelea sasa na hatua zingine, ambayo hiyo hatua tunayoingia ni hatua ya tano. Kwenye hatua ya tano kinachofanyika ni makadirio. Kwa hiyo makadirio haya mara nyingi yanawachanganya watu wengi sana. Yaani katika kitu ambacho watu wengi wanateseka sana ni kujua namna ya kukadiria kodi. Na kama umefika ofisi za TRA, basi makadirio haya yatafanywa pale pale na wale washauri ambao wako pale TRA. Lakini kama ni mtu tu binafsi ambaye ungependa kujua ni namna gani unavyoweza kufanya makadirio, basi nitakwenda kukuonyesha ni namna gani unavyoweza kufanya makadirio, na pia kile nilichokuwa nimekiongelea ya kwamba tumetengeneza sheet, a Google sheet. Hii itakusaidia wewe, ni kitendo cha kuchukua mapato ambayo umetengeneza na kuyasukumia ndani ya hilo jedwali, na itakupa kabisa kiukamilifu kwamba makadirio yako ni shingapi. Yaani huhitaji kufanya haya mahesabu mwenyewe. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu kwa kuangalia chati hii hapa, hii ni chati ambayo imetoka TRA. Hii ni chati ambayo inakuonesha namna ambavyo makadirio ya kodi yanafanywa kulingana na mapato ambayo unaingiza. Na kumbuka, watu wote wanaotengeneza zaidi ya milioni 4 kwa mwaka, hao ndio watakaokuwa wanalipa kodi. So kama unatengeneza chini ya hapo kwa mwaka, maana yake hata haya mahesabu huyahitaji mpaka pale utakapofika milioni 4 au zaidi ya milioni 4, then utakuwa unalipia kodi. Sasa tutakwenda kwenye kompyuta na tutakwenda kuonyesha namna gani au sehemu gani unapohitaji kuweka hayo mapato yako ya mwaka ili uweze kupata makadirio. Lakini kabla tujaenda huko, lazima nikueleshe njia bora ya kupata mapato yako ya mwezi ili usiishie kulipa kodi kubwa sana kutokana na biashara unayofanya. Na hapa namaanisha nini? Kosa kubwa ambalo naliona watu wengi watalifanya ni kwamba wataenda TRA kusajili nyumba zao, then wataenda na figures au amount ambazo sio za ukweli. Nikimaanisha nini? Assuming kwamba unafanya biashara ambayo una room moja unayokodisha kwa shilingi 100,000 kwa siku. Utakapofanya mahesabu yako ya kimapato, mara nyingi watu watachukua 100,000 mara 30 wakiassume ya kwamba watapata wateja kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Kwa hiyo mapato ambayo yanapatikana hapo ni milioni 3. Tukichukua 100,000 mara 30, na kutokana na hiyo milioni 3 tukichukua mara 12, inamaanisha kwa mwaka mzima ukichukua milioni 3 mara 12, maana yake unatengeneza milioni 36. Lakini realistically speaking, kiuhalisia wa hii biashara huo sio ukweli. Kwa sababu gani? Kuna matabaka ya watu. Kuna watu ambao ndo wameanza hii biashara, kuna watu ambao wako established kiasi fulani, na kuna watu ambao wako established vizuri, yani wamefanya hii biashara na tayari wana uhakika wa mapato fulani kwa mwaka. Kwa mtu ambaye ndo unaanza, ningekushauri utumie asilimia 25 mpaka 30 kwa mwezi. Kimaanisha nini hapa? Assume kwamba kwenye zile tarehe 30 ambazo unafikiria watu watakuwa wanalala, assume siku 10 tu mpaka 15 ndo watu watalala, na hapo 15 ni umestretch sana, siku 10 mpaka 12 maximum. Kukurahisishia, chukua ile amount ambayo ulikuwa umechukua kwa mwezi mzima ambayo tumesema ni milioni 3. Ukichukua laki mara 30, milioni 3. Kwa utachukua hiyo milioni 3 mara 0.25. Amount unayopata hapo utaichukua mara 12, ambayo hapo tunaongelea kwa mwezi itakuwa ni 750,000, na kama ukichukua 750,000 mara 12, maana yake tutapata milioni 9. Kwa hiyo inamaanisha angalau unategemea mapato au Kutengeneza milioni 9 kwa mwaka, na hiyo amount ndo tunakwenda sasa kuitumia kufanya makadirio na sio kuchukua milioni 36 na kufanyiwa makadirio ya kodi. Hapo najua ni watu wengi sana wataumia wasipoelewa nature ya business waliopo. Kwa nyie ambao labda let's say mpo a little bit established, labda ni umeshafanya zaidi ya mwaka mmoja au miwili, manake tayari unajua range yako vizuri. Mara nyingi inaweza ika range kuanzia 40 kutokana na location uliopo mpaka 60. Then utakachofanya kutokana na wewe ulipo, unaweza ukachukua sasa mfano hiyo milioni 3 mara 0.6, amount utakaopata mara 12, na hiyo ndio itafanyiwa makadirio. Na utakapofika actually pale TRA, kitu ambacho watakuuliza ni kwamba unatengeneza shingapi kwa mwezi. Watakuuliza kwa siku unafanya shingapi, watakuongoza kujua okay, kwa mwezi ni shingapi. Kwa hiyo ni vizuri uwe na hii information mapema, ili pale mtu atakapoweza kukufanyia labda makadirio na kusema kwamba okay, kama unatengeneza 100,000 inamaanisha ni milioni 3, unaweza kusema hapana. Kwenye nature ya biashara yetu, especially kwangu mimi ninayeanza, kitu ambacho kiuhalisia natarajia kupata ni hichi mpaka hichi. Hiyo itakusaidia sana kupata makadirio sahihi kwa ajili ya biashara yako. Sasa twende nikakuoneshe namna gani unavyochukua hiyo amount ambayo nimekuambia ni milioni 9 au hiyo 36, namna ambavyo tunaiweka kwenye ile sheet ambayo tumekutengenezea, na kitendo tu cha kuiweka pale utaona makadirio yako ya kodi kiurahisi kabisa. Sasa tuende kwenye laptop, lakini kabla tujaenda hapo, kama unaangalia hii video YouTube, then link itakuwepo kwenye comments au description. Kama upo kwenye social media platform yoyote, basi angalia kwenye caption, tutakuwa tumetoa taarifa za namna gani unaweza kupata tool hii ambayo tumeandalia nyie. Kwa hiyo kwa wale ambao tayari mnaangalia screen yangu hapa, mnaona kabisa kuna kikokoto ambacho tumewaandalia hapa, na ni kutokana na jedwali hili nadhani nilishare, ambayo hii ni utaratibu ambao TRA wanafanya kufanya makadirio ya kodi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye rekodi zake zimekamilika, maana yake wewe taarifa zako zote, yani wanaweza wakatrack to the D kila amount ambayo umeipata, rekodi zako zimekaa vizuri, then tunatumia section hii ya kulia. Lakini kama rekodi zako hazijakamilika, basi ambapo unajua watu wengi ndio itakuwa hivyo, wanatumia hii hapa katikati. Kwa hiyo kitu ambacho unahitaji kufanya, hata usijue ma calculation yote haya, unakuja tu na ile amount. Kwa hiyo tulisema ya kwanza ni milioni 36. Kwa hiyo unakuja hapa palipoandikwa mapato ya mwaka unaweka milioni 36. Kisha milioni 36 hivyo, then ukibonyeza rekodi hazijakamilika, kama nilivyosema wengi wenu rekodi zenu zitakuwa hazijakamilika, then utapata kuona makadirio ya kodi ambayo kama unavyoona hapa makadirio yako yatakuwa ni 1,260,000. Hii ni kwa mtu ambaye anatengeneza milioni 36 kwa mwaka. Lakini kama tulivyosema, hiyo sio realistic kwa wengi, kwa mfano ule wa one bedroom. Kwa hiyo tukija hapa tutaweka sasa ile ya milioni 9. Kumbuka hiyo figure kwamba huyu wa milioni 36 analipia 1,200,000. Then tukija kwenye ile ya milioni 9 inamaanisha ya kwamba utakuwa unatakiwa ulipie kodi ya 250,000. Natumaini umeona tofauti hapo, almost tofauti ya 1 million. Unaweza ukajikuta unalipia kodi zaidi ya shilingi milioni 1 ambayo itanyakuliwa kutoka kwenye mapato yako wakati hiyo pesa hujaitengeneza. So ni vyema kuhakikisha unafuata kiukaribu kila kitu ambacho tumekiongelea unapokuwa unafanya makadirio yako. Na by the way, hatusemi hivi ili kudanganya ikija kwenye swala zima la mapato, la kurekodi mapato, bali tunasema hivi ili kuhakikisha unapofanya makadirio yako unafanya realistically speaking na sio from assumption ambazo hauwezi ukazifikia. Pia kitu kingine ni kuhakikisha kwamba uko in line na kutokuidanganya serikali. Sawa. Na pia kama unavyojua ni kwamba pale ambapo in case itatokea basi umepata zaidi ya hapa, kuna namna ya kuja na kusema TRA ya kwamba umepata zaidi na kuja kuweka hiyo amount ambayo baadaye ilizidia, ili tuhakikishe tunalipa kodi kikamilifu serikalini. Basi kama nilivyokuelewesha hapo, inawezekana kwa wachache wenu mtakuwa mna records ambazo zimekamilika. Kwa wale ambao mna records ambazo zimekamilika, maanake mnalipa amount ndogo zaidi ya mtu ambaye records zake hazijakamilika. Hiyo imeandaliwa hivyo ili kuhakikisha tunaweka rekodi zetu vizuri. Kwa hiyo kama rekodi zako zimekamilika, unachofanya ni unarudi hapa kwenye hali ya rekodi zako, unabonyeza zimekamilika. Kwa hiyo badala ya kulipia 250,000 unaishia kulipia 150,000. So kama unavyoona mfumo wa TRA umewekwa kwa namna ambayo inahakikisha sisi wa Tanzania tuna rekodi vizuri au tunaweka rekodi zetu vizuri, ili tunapotoa ripoti yetu TRA, then tuna uwezo wa kulipia kodi ndogo zaidi. Hii nadhani inawekwa kuemphasize kuweka proper records. But ukiachana na hiyo sasa, kwa sababu kama mnavyoelewa hii ni kwa watu ambao wanatengeneza sasa ile milioni 4 na shilingi 1 all the way mpaka milioni 100. Kwa hiyo kwa watu ambao mnatengeneza zaidi ya milioni 100, nyie hamtaweza kutumia hii hapa. But kwa wengi ambao tunaangalia na tunafanya Airbnb, basi range yetu kubwa ni kuanzia hiyo milioni 4 na shilingi 1 mpaka milioni 100. Basi turudi sasa kwenye hatua ya sita. Hatua ya sita inayofuata ni utakabidhiwa control number yako. So kitu ambacho labda sikukigusia kidogo hapo nyuma ni kwamba baada ya makadirio kufanyika, mfano kama tulivyoona hapo, utakuwa na let's say unatakiwa ulipe kodi ya 250,000. Kinachotokea hapo ni kwamba ile 250,000 inagawanywa mara 4. Kwa hiyo utakuwa una uwezo wa kulipia kwa awamu 4 hiyo kodi ya 250,000. So again, naona kama ni TRA inatafuta namna moja au nyingine kuturahisishia sisi maisha, sababu imagine kwa mtu mwingine kulipia upfront 250,000 kabla hata hajaanza hii biashara inaweza ikawa ni changamoto, lakini angalau pale unapopewa awamu 4 za kuweza kulipia inarahisisha angalau na kufanya uwepesi wa ulipiaji. So utakapopokea control number yako na kupewa zile tarehe ambazo utakuwa unafanya malipo, then kuhakikisha tu kabla ya muda huo kufika, au ikiwezekana siku hiyo hiyo kabla ya saa 6 kupita, huo umelipia kodi yako. Na sasa hivi kama tunavyojua, unaweza tu ukaingia kwenye mtandao wa simu, kwenye benki yako, popote pale ambapo unaweza ukatumia hela digitally na unaweza kulipia kiurahisi kutumia control number yako. Then hatua ya mwisho ni kwamba pale sasa utapopokea control number yako ni kuamua kufanya malipo consistently. Nimeshaelezea hapo kwamba umekabidhiwa control number yako, una uwezo wa kufanya payment kwenye platform yoyote, kama ni digitally, kwenye mitandao ya simu, kwenye apps zetu za banking, labda unatumia benki, au kwa hata hivi vibanda siku hizi vya M-Pesa na nini, unaweza ukaenda tu pale na ukatoa control number na ukasaidiwa kufanyiwa hayo malipo. Then kitu ambacho kinakuwa kimebaki upande wako ni kuhakikisha kwenye zile tarehe ambazo umeambiwa huo umeshalipia hiyo kodi, basi ulipie, ili usijikute ukaingia kwenye mvutano wote na TRA. Again, ni kitu chema ambacho TRA wanakifanya, na sisi kama wafanyabiashara najua kwa namna moja au nyingine tuna feel kwamba hiyo 250,000 au milioni kutokana na biashara yako inayochukuliwa ingeweza kufanya vitu vingine kwenye biashara, ndiyo, lakini pia nadhani mapato yanayokusanywa na TRA kuweza kusaidia kwenye pato kuu la taifa lina umuhimu pia kusaidia kutengeneza infrastructures tofauti ambazo sisi tunazifurahia. Kwa hiyo sio vibaya kulipia kodi, na nadhani kama nilivyosema mwanzoni ni kitu chema kwamba biashara zetu sasa za Airbnb zimekuwa chachu au kitu kizuri na kuchangia kwenye uchumi wa nchi yetu. Hivyo tusiogope kulipa kodi, na kama nilivyoonyesha sio kubwa kama tunavyodhani, na pia tuna uwezo baada ya kukadiria vizuri kuweza kulipia kodi stahiki ili tuweze kuendelea kufanya biashara bila mvutano wote na serikali. Basi kama wewe ni mtu ambaye kweli unafanya biashara na sasa hivi umeshaelewa hichi ni kipande kimoja tu, kipande kuhusiana na kodi, na umepata information yote hii kutoka kwetu na ni bure, lakini unatamani kupata taarifa na maarifa sahihi kuhusiana na namna unavyoweza kufanya biashara hii ya Airbnb na kuweza kutengeneza 800,000 mpaka milioni 5 kwa mwezi consistently, kwa uhakika, basi tumekuandalia kozi kwa ajili yako. Kozi hii ni shilingi 50,000 tu, na kozi hii inakwenda in detail kwenye vipengele vyote kuhusiana na hii biashara, hadi kipengele cha kodi na kiupdate ndani ya kozi yetu. Lakini pia humo unaweza kuenda kuona fursa kubwa ya Airbnb ambayo ipo Tanzania, njia tofauti tofauti unazoweza kuanza hii biashara, ni namna gani unaweza kufanya utafiti wa biashara hii ili usije ukaishia kuwa kama watu wengine wanaofanya biashara hii na wanateseka kupata wateja. Na pia tunakuonyesha namna gani unavyoweza kuhakikisha operesheni za biashara yako ziko vizuri, usafi unafanyika vizuri, unahudumia wateja wako vizuri kana kwamba wanataka siku zote warudi kwako na kufanya biashara na wewe. Namna gani unavyokusanya feedback au unavyopata feedback nzuri ambayo itakusaidia wewe kuweza kuonekana zaidi kwenye hizi platform. Kiufupi, huko ndani tumeingia in depth, maswali yote ulionayo na uhakika asilimia kubwa sana tumeyajibu huko, lakini pia tumehakikisha kwamba hii information ni relevant, inaendana na dunia ilipo sasa hivi, statistics zinazoendelea Tanzania, sio Marekani, sio China, sio wapi, hapana. Tunaongelea statistics za Kitanzania zitakazokusaidia wewe kuweza kufanikiwa kwenye hii biashara. So kama ni mtu ambaye kwa kweli unatamani kufanikiwa kwenye hii biashara, Airbnb Kitajiri 7 Day Masterclass ni kwa ajili yako na ipo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo una uwezo wa kuelewa biashara kwa lugha yetu pendwa ya Kiswahili. Basi usisahau kuangalia video zingine nyingi zenye maarifa sahihi na taarifa sahihi ambazo zitakwenda kabisa kubadilisha biashara yako ya Airbnb na kukusaidia kutengeneza hiyo 800,000 mpaka milioni 5. Unaweza ukaendelea kwa kuangalia video hii ambayo iko hapa. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare. Mimi ni tajiri mwenzako na wewe ni tajiri.